Watanzania, ngoja niwaambie kitu, we are very close. Ni kwamba tu tushikamane wote. Alafu kitu ambacho hamkijui, hata huko CCM kuna watu wanataka reforms. Hivi mnadhani ni sisi tu peke yetu huku ndio ambao tunadhulumiwa haki? Huko CCM kwenyewe wanadhulumiwa haki. Ni kwamba hawana guts tulizonazo sisi, hawana guts za kujitoa sasa hivi kwa ajili ya nchi, but trust me, watazipata hizo guts. Alafu kitu ambacho kinashangaza, yule mzee nani yule Wasira kasema hiki ndio chama kikubwa Afrika nzima. Hapo ndo hatuwaelewi. Nyie mnajijua ni chama kikubwa Afrika nzima, kwa nini mnaogopa uchaguzi wa haki? Kwa nini mnaogopa uchaguzi huru? Kwa nini mnaogopa fair elections? Nyie si ndio chama kikubwa Afrika nzima? Sasa let me tell you something. CCM nyinyi sio chama kikubwa Tanzania. Like practically you are not. CCM is only big on paper. CCM is only big on paper. Lakini ikija kwenye ile influence ya wananchi, ile kukubalika na wananchi, nyie labda ni chama namba 3 ndugu yangu. Chama kwenye kukubalika, kwenye support ya wananchi, dakika hii tunavyoongea, Chadema namba 1, ACT Wazalendo namba 2, you are number 3. CCM is only big on paper, hapa kwenye karatasi, sio kwenye reality. Na ndio maana CCM inaogopa uchaguzi wa haki, kwa sababu mnajua siku mkifanya uchaguzi wa haki mnatoka. Sasa chama kikubwa, chama kikubwa Afrika, chama kina wanachama milioni ngapi? Mmesema 13. Chama kina wanachama milioni 13. Mnaogopa uchaguzi wa haki? Mnaogopa uchaguzi huru? Sasa ni hivi, uchaguzi huru mtatupa bila kupenda, mtatupa because sasa hivi tumeungana Watanzania wote, Waislamu, Wakristo, Wabara, Wazanzibari, mpaka hao CCM wanachama yenu wako na wananchi sasa hivi. Kwa hiyo tutapata uchaguzi wa haki, tutapata uchaguzi wa haki. Watch this space. Ndugu zangu, mmeona kitu ambacho kaongea Msigwa leo? I'm smiling. I'm smiling kwa sababu alichoongea Msigwa leo kimeonyesha kwamba Watanzania tunachokifanya it's working. Imeonyesha kwamba we are heading in the right direction. Miaka yote ya nyuma, kipindi cha uchaguzi, muda huu CCM huwa wako kwenye kampeni, tutawaletea sijui nini, sijui oneni miaka 5 iliyopita tumewafanyia hiki, sijui nini, na wananchi wanakubali. Yaani kipindi hiki CCM ndio huwa wanakitumiaga kutu. Lakini uchaguzi huu CCM kipindi hiki cha kampeni, viongozi wanatoka kutishia wananchi, tutawafunga. Yaani CCM wamefika sehemu kipindi cha kampeni hawana tena kitu cha kuwauzia Watanzania zaidi ya kuwauzia hofu. Hawana tena cha kuwauzia Watanzania in terms of maendeleo. Sasa hivi yani tulichokifanya hii wiki moja, wiki mbili, sijui wiki moja, wiki mbili, tulichokifanya Watanzania kimewezesha CCM kutoka na kuwaonesha Watanzania wote mpaka wa vijijini sura yao halisi. CCM sasa wanaionyesha Tanzania sura yao halisi, wao ni nani? Kwa sababu miaka yote walikuwa wanatuonesha ufakeness kwamba oh, sisi we are here for Tanzania, kuleta maendeleo, sisi ndio Tanzania, sisi tuna utu, tuna huruma. Lakini sasa hivi tumewakalia hapa. Sasa hivi kipindi cha kampeni CCM wanatishia Watanzania, tutawakamata, tutawafunga, hata kaandika stori kipindi cha kampeni. Mpaka hapo tunashinda, mpaka hapo tunashinda. Hey, yani seriously guys, I'm loving this. Yani ni kwamba tumewafanya mpaka wameacha kuishi fake life. Sasa hivi kipindi cha kampuni CCM wanatoka na mitutu kwa Tanzania. Yani I don't know. Seriously.
Tumeweza kubadilisha a lot. Sasa hivi mpaka Watanzania wa kijijini wanaona true colors za CCM ni nini, sio tena kile chama, sio CCM, sio tena chama kile cha Nyerere, chama cha utu, chama cha Watanzania. Sasa hivi wameamua kujionyesha kabisa.
Ningependa ijulikane kwamba serikali haijawahi kuwa na dhamira ya kubana uhuru wa watu kujieleza, kwa sababu uhuru wa watu kujieleza ni takwa la kikatiba, ni haki ya kikatiba ya Watanzania. Lakini nataka niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania, matumizi ya mitandao kwenye nchi yetu yanadhibitiwa kwa sheria. Tunayo sheria ya mwaka 2015 ya makosa ya mtandao. Sheria hii imeainisha mambo mbalimbali ambayo mtu akiyafanya atakuwa ametenda kosa. Sasa ndugu yangu Malongo anasema serikali imechukua hatua gani, hasa ikizingatiwa kwamba wanaojihusisha na vitendo hivyo ni wanafunzi. Na ni kweli sehemu kubwa ni wanafunzi, hasa wa vyuo. La kwanza, serikali inafanya kazi kubwa ya utoaji wa elimu kupitia vyombo vya habari. Tunavyo vipindi kupitia televisheni, tunatuma maudhui kwenye mitandao ya kijamii ya kuelimisha juu ya matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Naombeni Watanzania tuzingatie elimu tunayopewa kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. Lakini la pili, serikali imejenga uwezo wa udhibiti wa matendo yasiyofaa katika mitandao ya kijamii. Na ndio hapa ninapokuja kuzungumzia sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Malongo, umesema vizuri, wengi wanaofanya hivyo ni wanafunzi wa vyuo. Na nataka nikuhakikishie wote tunawapata. Bahati mbaya wanatumika. Naomba kutumia mkutano huu kuwaomba wanafunzi na vijana wote walioko mitaani, maanake sio wanafunzi peke yao, tutumie mitandao ya kijamii kwa manufaa. Tutumie mitandao ya kijamii kujifunza, tutumie mitandao ya kijamii kujielimisha, kufanya biashara, kuunganishwa wenyewe kwa wenyewe, kuwasiliana na watu mbalimbali, kuburudika na matumizi yote yenye manufaa. Ukifanya hivyo utakuwa umetendea haki kwanza muda wako, kwa sababu vijana wengi sasa wanapoteza muda mwingi kwenye mitandao kufanya vitu vya hovyo badala ya kufanya vitu ambavyo vingewasaidia. Kwa wanafunzi kwenye shule kusoma, kupata ufaulu mzuri, kufanya vizuri kwa kupata taarifa nyingi kutoka kwenye mtandao. Lakini kwa vijana walioko mtaani wanafanya biashara, tutafute masoko, tutafute kujifunza kuhusu fursa mbalimbali, tuanzishe kampuni startups za kufanya biashara, tubuni mifumo mbalimbali itakayorahisisha kazi zetu. Hiyo ndio faida ya kutumia mitandao vizuri. Ukitumia mitandao vibaya, sheria ipo na mamlaka na vyombo vipo vitakupata. Sasa wakati mwingine unaona vikampeni havina mbele wala nyuma. Nikisema wanasema Msigwa ametusemea maneno makali. Lakini nachosema vijana tutumie mitandao kwa njia za kimanufaa. Ukifanya makosa tutakupata. Tutakupata. Sheria inakataza kutukana. Sheria inakataza kufanya uchochezi. Sheria inakataza kuzua taharuki. Sheria inakataza kudhalilisha. Tumeanza kuona kwenye mitandao watu wanafanya makosa haya. Sasa naomba niwaambie vijana, hakuna atakayefanya makosa haya akabaki salama. Tutakupata. Litakuwa ni swala la muda tu. Hatukukupata leo, tutakupata kesho, tutakupata kesho kutwa, tutakupata wiki ijayo, tutakupata mwakani. Jinai haifi. Na tukiwakamata vijana hawa wengi utasikia nilikuwa sijui. Kwenye sheria kuna msemo wa kikinga unasema ignorance to law has no defense. Kuto kujua sheria sio kinga. Ukifanya makosa ya mtandao haya niliyoyasema, Uwe unajua uwe hujui, sheria ni msumeno. Tukikupata, kifungu cha 16 kile nafikiri kinasema wazi, umeandika habari za uchochezi, za kuzua taharuki, za kudhalilisha watu, tukikupata na ukithibitika na mahakama, faini shilingi milioni 5 au zaidi, kifungo cha miaka 3 kisichopungua miaka 3 au vyote kwa ujumla. Ukipatikana ama utapigwa faini ya shilingi milioni 5 au zaidi, au utafungwa miaka 3 au zaidi, au vyote viwili kwa ujumla. Vijana wengi wako vyuoni hata ada mtihani, na wakati mwingine wanakuja wazazi wanalalamika, mimi mwanangu kafanya vitendo nilikuwa sijui. Naomba wazazi, zungumzeni na vijana wenu, wako vyuoni wakafanye kazi iliyowapeleka vyuoni. Kazi yao ni kusoma. Wasipofanya hivyo watakutana na mkono wa sheria.